Kuna kile kijimsemo chetu cha watu wa Insta tunasema kwamba mambo ni mengi lakini muda mchache. Kwa mara ya kwanza unapokisikiliza au huwa unapokisikiliza huwa unaelewa tafsiri yake ni nini. Na kwa upande wangu mimi ni kulingana ambavyo Insta inakuwa ina shamiri shamiri mambo mengi, lakini unakuta hata kuyamaliza yale mambo muda wetu unakuwa hututoshi. Kiukweli ni kweli mambo mengi muda mchache. Panapokucha tu asubuhi, kuna baadhi ya watu hawa wanakuwa wanaenda kwenye pilika za kutafuta riziki hapa na pale, hawa wanaingia Instagram kuchambana, hawa wanaingia kukosoana, hawa wanaingia kupeana makavu, kila mtu anakuwa na lake. That's why tunasema kwamba mambo ni mengi muda mchache. Na tarehe ya 13 mwezi wa 7 mwaka 2019, namaanisha siku ya leo ya Jumamosi, mambo yamekuwa ni mengi kweli, alafu muda umekuwa mchache kwa Faiza Ally pamoja na mtumishi, anajiita hivyo mtumishi, lakini pia mimi namfahamu kama mwimbaji wa gospel kutoka hapa nchini Tanzania, Bwana Emmanuel Mbasha. Wawili hawa wameingia katika mtafaruku mkubwa baada ya Faiza kuposti picha akiwa amevaa, yuko beach, alafu amevaa zile nguo za beach, amevaa kichupi tu na kinguo kimeziba brezia. Emmanuel Mbasha hakupendezwa na yale mavazi ya Faiza na kuweza kumposti katika Instagram page yake kumuongelea baadhi ya maneno ambayo Faiza Ally ni kama amemchoma na kuja kumjibu Mbasha, alafu mambo yamekuwa ni mengi muda mchache. Du, hatari aisee. Imekuwa ni kawaida kwa Faiza kuvaa mavazi kama hayo. Ni mtu fulani ambaye imefikia wakati mpaka tumemzoea, tumemwona wa kawaida kwa mavazi kama yale. Kama unakumbuka, Faiza amekuwa ni mtu wa kushare vitu tofauti tofauti katika Instagram page yake. Anajiita machinga wa kishua na ni kweli ni mtu ni mjasiriamali, mfanyabiashara ambaye anatoka hapa anaenda kule China, anakusanya mizigo, anakuja kuiuza Tanzania. Kama ambavyo unafahamu, anauza nywele, anauza vitu tofauti tofauti na ana duka lake pale Dar es Salaam na hata katika page ya duka lake anatumia Faiza na biashara zake. Ukienda pale utakuta baadhi ya vitu ambavyo anauza. Unakuta mtu anampa oda, anamwambia mimi niletee labda viatu, mimi niletee begi, niletee nini, anakuwa anakutumia mzigo. Kwa sasa hivi yupo kule nchini Kenya, nchini China kwa ajili ya kukusanya mizigo. Sasa amekusanya, amechoka, akasema kupitia Instagram page kwamba nahitaji kurefresh akili yangu ikae sawa. Kwa hiyo amekuwa sasa hivi anakula bata. Kama ukiona katika page yake kuna baadhi ya picha yupo angani, ile michezo ya angani watu wanavyokuwa wanaluka, wanafanya nini, mara nyingine yuko anabembea, anafanya nini, anakula bata, msemo wake kwamba ana refresh akili yake iweze kukaa sawa. Sasa kuna baadhi ya picha ambazo ameshare katika Instagram page yake, yuko beach, mara kuna sehemu anakunywa vinywaji, anafanya nini, kuna sehemu sasa ndio yuko beach kwenye ile vumbi vumbi, ule mchanga wa beach, anatembea tembea, amevaa kinguo chake cha ndani kama cha rangi nyekundu hivi, alafu amevaa na kibra cha kuziba maziwa tu. Sasa kwa Faiza ni hali ya kawaida kwa sababu sio mara ya kwanza kushare vitu kama hivyo. Amewahi kushare picha yake akiwa naked ametoka kujifungua. Anashindwaje kushare picha hii ya akiwa ametoka hivyo? Yani ni kawaida sana kwa Faiza. Na imefikia wakati tu tumuona kawaida kwa sababu amekuwa akishare. Nakumbuka kipindi kile alishare mpaka aliweza kuchukuliwa hatua, akanyang'anywa simu yake na anasemaga mpaka leo hajui inaendeleaje. Lakini sasa alipoposti ile picha akiwa amevaa hiyo nguo nyekundu, kichupi cha ndani chekundu na kibra chekundu, ameweka zake pozi fulani bila mikono, alafu kwenye kitovu ameweka vile vipini vya kitovu, alafu akaandika beach kwa raha zake. Kwa nyuma kunaonekana kama kuna wazungu wazungu hivi fulani wako zao wanakula bata. Kwa hiyo alivyoshare vile, Emmanuel Mbasha aliguswa, akaenda kuichukua akariposti. Faiza aliposti baadhi ya picha. Kuna nyingine aliandika kwamba one beautiful girl and one handsome boy and I am miaka 35 and still have the bikini body awesome and I am star, akiwa anamaanisha kwamba ana mtoto mmoja wa kike mzuri, ana handsome mmoja wa kiume, lakini ana miaka 35 na still anaweza akavaa bikini akawa vizuri kabisa, umeelewa? Alafu akasema mimi ni star. Mbasha akaenda akachukua ile picha ya Faiza akapost katika Instagram page yake, alafu akaandika hivi: hivi wanawake wa sasa hivi mna matatizo gani? Kumbukeni nyie ni mama zetu jamani, mnapaswa kuwa mfano wa kuigwa katika jamii. Biblia inasema mwanamke mwenye hekima huijenga nyumba yake kwa mikono yake, bali mpumbavu huibomoa. Akaweka pale mabano Methali 14 mstari wa kwanza. Nyie wanawake Mungu amewapa nguvu kubwa sana ambayo mkiitumia vizuri mnajenga na mkiitumia vibaya mnabomoa kabisa. Na wasihi tumieni vyema nguvu mliopewa na Mungu ili ulimwengu uwe salama. Just imagine Just imagine, huyu ni mama wa watoto wawili lakini anaweka picha za utupu mtandaoni. Hivi watoto wake anawaweka katika mazingira gani? Na hata wanaume aliozaa naye anawaweka katika hali gani? Unajua, unaweza kufanya jambo kwa kujifurahisha nafsi yako, lakini mwisho wa siku maamuzi yako yakawaathiri watu wengi mno. Dada zangu, nawasihi yatafutieni maarifa. Dada zangu, nawasihi yatafuteni maarifa ili muweze kuifanya dunia iwe mahali salama pa kuishi. Baba mlezi wa waimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania na viunga vyake Emmanuel Mbasha, nampenda Faiza na mkubali, ni mshauri kwa wanawake wote. Akamaliza kusema kwamba yeye ni baba mlezi wa waimbaji wa nyimbo za Injili wote Tanzania na viunga vyake. Akajitagi pale Emmanuel Mbasha akasema nampenda Faiza na mkubali, ni ushauri kwa wanawake wote. Ilikuwa ni caption ya Emmanuel Mbasha kwenda kwa Faiza Ally. Na hiyo ni baada ya Faiza kuweza kushare katika Instagram page yake ile picha akiwa amepiga, yuko naked, yuko beach. Sasa baada ya Mbasha kushare vile, Faiza amekuja kujibu, akachukua picha ya Mbasha nzuri tu naye akaposti, alafu akaandika hivi: kaka, afadhali mimi niko bichi nimevaa bikini kuliko wewe unageuzwa na wanaume wenzio halafu unajidai mchungaji feki. Hebu nikuulize, mimi niko bichi nimevaa bikini na wewe unajifunika ushoga wako kupitia gospel, ni nani mwenye afadhali? Ulimsingizia mke wako uongo uliomuoa kanisani. Mimi na wewe nani mwenye afadhali? Haya, mimi wanangu watakuta picha za bichi, wewe mwanao watasikia baba marinda yote yamefunguka, kazi yake kulamba tu ulimi, nyimbo zenyewe hana za maana. Unadhani watoto wa nani watakuwa na hasara zaidi? Kweli kama Baba Sasha alivyosemaga, watu wapimwe marinda. Na huyu jamaa for sure tunahitaji kujua marinda yake mpaka sasa yamebaki mangapi. By the way, sijawahi kuona mchungaji kwenye peji yangu. Mimi si mhubiri dini. Ibilisi wahed wewe. Akaka vile viemoji vya kucheka alafu akaandika temporal post. Naenda kufanya massage. Haya, kiki hiyo, kama una singo toa basi uonyeshe kipaji fala wewe. Kaone kwanza kananiliu kasicho jiamini na mkorogo tu. Na mkorogo juu, bora hata ungekaa tu natural uweke utofauti. Akawa amemwandikia vile Mbasha. Comment zimekuwa ni nyingi, lakini beef la Mbasha na Faiza sijui nani atakuja kulizima, ila Mbasha aliweza kusema kwa upande wake kwa kuweza kukemea kile kitendo kwa Faiza na kusema kwamba yeye anachukizwa na vile Faiza ambavyo anafanya, ni mama wa watoto wawili, watu ambao amezaa nao kama kina Sugu. Unafahamu kwamba Faiza mtoto wake wa kwanza yule Sasha amezaa na mbunge wa Mbeya mjini Joseph Mbilinyi almaarufu kama Sugu. Sasa anafikiria kwamba vile ambavyo anafanya anawaweka wapi watoto wake kuja kuona zile picha. Lakini mbali na hapo, Sugu mtu ambaye ni mzazi mwenzake na pamoja na yule baba wa mtoto mdogo baba yake Lee, wanajisikiaje? Akawa ameandika vile. Lakini kwa upande wa Faiza ni caption ambayo kama vile ilimchukiza na kuja kumjibu na kusema kwamba Mbasha ni shoga. Yeye Faiza anavaa bikini lakini Mbasha anapumliwa na wanaume wenzie. Sijajua hii point ina ukweli kiasi gani, lakini Faiza ndicho ambacho amekiandika. Mimi nimesoma kile kilichoandikwa, lakini sina uthibitisho kwamba Mbasha ni shoga. Kwa hilo naomba uniwie radhi. Ila Faiza ndicho ambacho ameandika. Sasa kwa upande wako unaweza kuwa una comment, unadhani ni nani ambaye yuko sahihi kuweza kumrekebisha mwenzake? Au ndo vile labda alistahili amrekebishe kwa namna ya tofauti, labda asingemrekebisha kwa kuposti, kwa sababu kuna baadhi ya watu wamesema kwamba kama unamrekebisha mtu alafu umerejea kuposti ile picha ambayo amevaa vile vile ambavyo wewe unachukizwa, ni kama vile hujarekebisha, unaendelea kuwafanya watu waone kile ambacho wamekivaa. Sasa sijajua kwa upande wako wewe utakuwa una wazo gani katika comment yako. Hebu dropisha comment yako hapo alafu sisi tutapita nayo. Karibu tena kwa mara nyingine, usikose kusubscribe YouTube channel yetu na usikose kubonyeza alama ya kengele ukawa kwanza kupata taarifa ambazo zinakuwa zimetufikia kwa muda mwafaka. Nikutakie siku njema, weekend njema.
I will fight for you. Yeah, yeah. Only if you need me to. Yeah. You know, see, I got you. Yeah, yeah, yeah. Tell me if you got me too. Tell me if you got me too. Oh, Tell me you don't know why, but me never stop thinking about you. Not about you, yeah. 'Cause we got the thing tied up. 'Cause we got the thing tied up now. You know the thing inside us. Baby, 'cause we got the thing tied up. 'Cause we got the thing tied up now. You know the thing inside us. It's your boy Biz.
Hey, I will try for you. Try to make it work for you. You know I be straight up too. Tell me if you want me, ooh, baby, we can talk this through. I don't know why, but I never stop thinking about you, baby. About you, hey.
'Cause we got the thing tied up. 'Cause we got the thing tied up now.
Can we get the thing tied up?
You know the thing inside us.
You know this thing is inside us.
Baby, 'cause we got the thing tied up.
Can we get this thing tied up?
'Cause we got the thing tied up now.
Can we get the thing tied up?
You know the thing inside us.
You know this thing is inside us. Come through,